Kupata hilo kombe mbele ya Yanga, manake unakwenda kumkabidhi wewe. Sasa hiyo heshima unakuwa umempa wewe moja kwa moja ndani ya uwanja automatic.
Atakayebisha anabisha tu kwa sababu wanatakiwa wabishane.
Ya, kwa sababu ukifuatilia ni kweli daraja la Simba limekuwa kubwa sana Lwambano. Lazima tukiri mambo ambayo Simba amekuwa akiyafanya hivi karibuni ni mambo ambayo tumekuwa tukisikia vilabu vya nje vikiyafanya. Ilikuwa ni nadra sana kuona timu ya Tanzania inaingia hatua ya makundi katika misimu mitatu, anaingia mara mbili.
Au robo finali.
Anaingia mpaka robo. Ilikuwa ni ndoto kwanza niseme, achilie mbali hiyo tu makundi. Robo ilikuwa ni ndoto, lakini
Zilikuwa ni hadithi zile zinasimuliwa. Mwaka fulani watu wanaanza kutafuta mwaka. Bwana makundi mwaka.
70 na ngapi, si 70 na ngapi.
Sijui mwaka gani, sijui 90 na ngapi, lakini sasa hivi
Tena kipindi hiko hakukuwa hata na makundi, kulikuwa ile kwamba unacheza first round, second round, hatua ya 16 bora, robo, unakuta mechi zilikuwa zinachezwa chache sana. Lakini ukifuatilia sasa hivi unapita kwenye tanuru la moto. Kwanza unacheza hatua za awali, unakwenda second round, unakwenda kwenye makundi ndio uweze kufika katika ile hatua. Na ukiitazama Simba kwa mfano msimu huu Lwambano, unaweza kuona wamezifunga timu mbili ambazo zimeingia fainali ya klabu bingwa msimu huu.
Wanaoenda kucheza finali Simba kashacheza nao na kawapiga.
Kawatandika. Si tu kawafunga. Kwa mfano pale kwa Mkapa utakumbuka namna ambavyo El Ahly walipoteana kwenye mchezo. Hapo hapo kwa Mkapa utakumbuka namna ambavyo Kaizer waliomba zile dakika 90, walikuwa wanahisi kama wanacheza siku tatu pale uwanjani. Kwa hiyo kile kitu mashabiki wa Simba kuna mentality wamejitengeneza, lakini bado Yanga na wenyewe wana kiburi, kwa sababu ukijaribu kufuatilia hivi karibuni katika mechi tatu ambazo wamekutana, Yanga kashinda za ligi, kashinda mechi moja ile ya Bernard Morrison, wametoka sare mechi mbili.
Za ligi.
Msimu huu unaona Simba licha ya ubora waliokuwa nao wamepata. Kwa hiyo bado kuna kiburi ambacho Yanga wanacho ambacho kinawasababisha wao wasitoe ile heshima, kwa sababu tunarudi kule kule kwamba dabi ya Simba na Yanga haijawahi kuwa rahisi. Haijalishi Simba hata kama wana Lionel Messi kule ndani, bado ile mechi inazidi kuwa ngumu kwa sababu ya pressure ambayo imekuwa. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya kuvutia kwa sababu kuna mtu anaitafuta heshima kwa nguvu na kuna yule mwenye kiburi ambaye anaamini bado hiyo heshima unaisema wewe umeipata tu kwa bahati mbaya, si kwa sababu ya uwezo.
Hiyo heshima wewe utaipatia huko ambako
Si hapa.
hiyo inanipa kumbukizi moja maeneo ya kwetu kule maeneo ya Temeke. Katika miaka fulani kulikuwa kuna mchezaji mmoja alitangulia, yani alibahatika kucheza ligi kuu mapema. Sasa wachezaji wale wengine wako chini huko mchangani. Sasa kwenye vile vikombe vyetu vile, kama vile unavyoona Ndondo Cup, yani vikombe vile vya mchangani vile. Sasa kuna zile timu za maskani. Mchezaji yule ambaye katoka ligi kuu anakutana na yule, anaambiwa wewe utatamba huko kwenye ligi kuu kwa ulitangulia kwa kucheza. Ukishaingia hapa kuna wafalme wa mji.
Kacheza na kuchezaga.
Hapa shughuli. Na ukiangalia unashindwa kutofautisha wa ligi kuu yupi, wa mchangani yupi, jinsi ile bato inavyopigwa na mtu anavyomuonyesha vile vitu. Kwa hiyo inafika mahala ni kwamba kuna mtu anajivunia tu yeye, mimi ninapokutana na wewe lazima nikuonyeshe mimi ni nani. Lakini kuna mtu mwingine anakuambia wewe bado bwana mdogo tu. Mimi nikikukuta muda wote nitafanya kile ambacho nataka mimi kukifanya. Lakini majibu yote tunayozungumza Jumamosi kwa Mkapa pale, nafikiri itaenda kupatikana.
Dakika 90.
Simba atachukua ubingwa mbele ya Yanga? Ndo majibu yake yanasubiriwa dakika 90 za Jumamosi.
Hivi kwa mfano umepata nafasi ya
Haji Manara alifanya mkutano na waandishi wa habari, ambapo katika mkutano huo lakini alishindwa kuzuia hasira zake baada ya kuulizwa maswali ya rekodi mbaya ya Simba dhidi ya Yanga katika michezo mitatu ya Ligi Kuu Tanzania Bara iliyopita, kwamba hawajawahi kushinda mchezo wowote baada ya kutoka sare michezo miwili na kufungwa mchezo mmoja. Badala ya kujibu swali hilo, alielekeza nguvu katika kuwashambulia baadhi ya waandishi wa habari akiwemo mwanamichezo Priska Kishamba kutoka Clouds FM.
Tatu za ligi kuu, waangalia tatu za ligi kuu, mechi mtu kawa goli 4 hamuitaki. Nisikilize mimi uliouliza swali kaka, ile ya ligi ya goli 4 moja ile imo, sio mwaka jana. Subiri basi shehe, ile sio mwaka jana, kwa ile sio mechi, ile sio mechi. Brother, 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 unakuja kwenye press zangu kuleta uyanga wako hapa, uchale wewe unaletea uchale, umetumwa, unatoka Yanga Daima, gazeti Yanga Daima. Shehe, uje ukiwa makini kwenye press zangu. Yaani unakuja hapa unazungumzia mechi za ligi kuu za msimu uliokwisha tu, nyingine usitaki. Usije hapa kwangu mimi ukadhani umetumwa. Mimi msemaji mkubwa, sio chawa chawa. Kija hapa uje makini. Mechi za tatu, mechi tatu, mechi tatu, mechi tatu. Haya nani? Tulia wewe. Wewe tulia kabisa. Kaa kimya. Wewe ndo kaa kimya kabisa. Na meseji zako humu. Tena nilikuwa nakusaka nitakudhalilisha. Wewe ndo usiseme, kaa kimya. Najua uko live kwa sababu ule hana heshima.
Naam, huyo ni afisa habari wa klabu ya Simba Haji Manara leo katika mkutano wake na waandishi wa habari kuzungumzia kuelekea mchezo wa dabi wa Simba na Yanga ambao utafanyika siku ya Jumamosi. Lakini badala ya watu kupata kile ambacho yeye anakwenda kukizungumza, kilichotokea ni yeye kutengeneza habari kulingana na mkutano huo. Unajua wakati mwingine unaweza ukajaribu kuzuia yale mengine ya pembeni ili utimize kile unachotaka ulichokikusudia. Sasa kama unashindwa kutuliza ya pembeni, unaweza ukajikuta badala ya kufikisha kile ulichokikusudia, wewe ndio unakuwa habari.
Unakuwa habari ya kujadiliwa.
Ndio hiki kilichotokea.
Ambayo ni message.
Nani anajua sasa alichotaka kuwasilisha cha Simba leo kuelekea kwenye hiyo mechi. Mwisho wa siku yeye ndio kawa habari kwa tukio alilolifanya kwa wanahabari.
Na sio mara ya kwanza anafanya tukio kama hili.
Nimejaribu Umesikia kibwana, nimejaribu kuangalia kwa nini Haji alishout vile. Nimejiridhisha kwamba hakushout.
Hivi tunamjadilia hapa?
Ngoja, nazungumzia situation. Nimejiridhisha kwamba sababu iliyomfanya akashout si swala liloulizwa. Inaonekana ana vitu vyake labda yeye kama yeye personal. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu zaidi kuweza kujua tatizo kubwa hasa ni nini. Lakini mwisho wa siku Haji ni mkubwa kiasi kwamba inabidi ifike mahali atambue thamani yake, sio yeye.
Mkubwa kiumri au kinini?
Kwa maana ya kwamba klabu anayoifanya kazi ndio inamfanya Haji anakuwa mkubwa.
Brand kubwa Simba. Kwa hiyo maana yake automatic na yeye.
Brand ni Simba.
Sio Haji tena. Yaani Haji anapokuja anakuja kama msema kuliko yeye.
Anakofanyia kazi ni kukubwa. Maana ulisema mkubwa nikajua baki kiumri.
Kwa hiyo maana yake kile kiti ambacho amekikalia kuna wakati anapaswa kuangalia pia impact yake. Hata kama inawezekana ni personal, kuna vitu vinamuumiza, kuna mtu kamkwaza.
Kuna mtu kamkwaza.
Kwenye press conference kubwa kama ile unapofanya vile watu wanachukulia kama ni point tatu zile, kwamba wewe kumbe ukishindwa kuhimili ile mishale inayokuja unashindwa kuitetea klabu yako, unatoka nje ya mchezo kwa sababu watu wamelibeba ile personal. Sio tena kwamba wale waliouliza maswali walikosea. Hata kama mtu amekwenda pale ameuliza swali hujalipenda, mwambie siwezi kulijibu ile swali lako.
Ukaambia kwa swali lako sio wakati wake, siwezi kulijibu.
Lakini unaposema nina message si nini, na message nimefanya nini?
Na swali lingine short and clear, swali lako siwezi kulijibu kwa wakati huu. Swali lingine
Unalipi?
watu wanakupa swali lingine, maisha yanaendelea.
Lakini mimi na labda niko tofauti kidogo.
Tofauti na nani sasa?
Namtazama yeye na watazama wale ambao wanaiongoza taasisi ya Simba. Huenda wanafanana naye. Kwa namna moja au nyingine.
Manake wakati anayekuja mbele manake anaonyesha huku ndani mlivyo mpoje.
Anaonyesha taswira yenu nyinyi mlivyo. Kama huyu ni mchafu basi nyinyi ndani kumbe ni wachafu.
Kuja chafu. Kama huyu anashindwa kuhimili pressure, ina maana ndani kule.
Huyu anashindwa kuhimili pressure, ina maana nyinyi ndani pia kuna masonge mengi sana.
Kwa hiyo wanamtuma akaseme hivi.
Au wanamtuma akasema hivi. Kuanzia mtendaji mkuu, CEO, wajumbe wa bodi, yote taswira yao inaonyeshwa na huyu ambaye anakuja mbele ya kadamnasi.
Taswira yao inaonyeshwa na hili. Hili. Unaona?
Sasa ikitupa hivyo manake pia tunafanya conclusion kwamba weledi katika hii klabu labda unachelewa, sio ambao tulikuwa tunaufikiria kwamba upo kwa ajili ya kuiendesha klabu. Inawezekana ndani ya uwanja wanafanya vizuri, lakini ukija kwenye kada ya
Uwasilishaji.
Management huko.
uongozi ni watu ambao wapo kawaida tu. Inawezekana kawa oya oya kama oya oya wengine ambao tunaona mtaani. Ndio taswira ambayo wanapata watu wengi kwenye jamii.
Inawezekana kweli hii ikajenga taswira, watu wanaweza kana bwana uongozi uko hivi umebadilika sasa hivi uko hivi, kumbe inawezekana wakikaa kwenye vikao vyao ndio picha iko hivyo.
Kwa hiyo wanamwagiza akafanya hivi.
Bwana, wewe kazungumza hivi, hawashangai.
Hawashangai wakifanya vile, unajua ndio maisha alichofanya, mbona sisi tunafanya hivi ndani?
Ambao tunafanya hivi. Kwa vikao sisi tunatukanana. Mambo ya kawaida tunatukanana sisi.
Kuna mwingine anakwambia wewe usiingie kwenye kikao changu, kwenye kikao changu cha bodi, wewe akikuhusu kaa kule nje.
Wewe kikao changu wewe. Wewe CEO tena wewe tulikuwa tunakutafuta kweli wewe CEO wewe. Una lolote uko hapa tu kwa ajili ya msaada.
Toka kabisa.
Nina message zako.
Inawezekana kwenye vikao vyao. Ikawa hivyo.
Sioni na meseji zako unazileta leta kule sio za bajeti ya nini. Inawezekana hii katupa picha ndani kukoje.
Inawezekana ikawa hivyo. Picha ndani kukoje?
Haiwezekani mtu anakuja na yaani kweli una nafasi kubwa ile. Klabu kubwa unaizungumzia, una watu makini unawasimamia.
Kwa viongozi ambao ni makini.
Unapokuja mbele ya watu kuzungumza kwa sababu ya klabu ya Simba, lazima usimame katika busara.
Yes. Klabu ambayo inacheza Champions League.
Simba ni klabu kubwa, lazima itapata maswali magumu.
Na Luambano
Yes.
Uwe na moyo kukabiliana na maswali magumu.
Yes.
Unapoyajibu maswali magumu ndio ukomavu na ukubwa wa klabu yako.
Yes.
Kama huwezi kujibu maswali magumu, Unaonyesha kwamba udhaifu wa klabu yako ilivyo
ni mkubwa.
Lwambano, msisahau, kama umesikiliza mpaka mwisho, amejaribu kumueleza Priska, wala hakuna haja kunani sana, kwamba asiwe anaingia kwenye mikutano ya Simba. Na amejaribu kwenda mbali zaidi akihakikisha kwamba hata kama kwenye huo mkutano hatakuwepo yeye asiende. Nadhani anajaribu kukosea sana kwa sababu unapotengeneza vita na waandishi wa habari au kama unachagua waandishi wa kuja kwenye mkutano wako, wapigie simu wale unaotaka waje. Wape aina ya maswali ambayo wanataka waje wakuulize. Hiyo ndio press conference ambayo haitozua mjadala kwamba bwana Privacy sikutaki kwenye mkutano wangu, Kibwana sikutaki kwenye mkutano wangu. Sasa hakikisha wale ambao unataka waje wakuulize maswali ndio unaowaita, ili usitangaze kwenye zile page za club ama usitangaze kupitia vyombo vya habari kwamba nataka mje kwenye mkutano alafu watu wanakuja unawakatalia. Leo hii ikitokea pia waandishi na wenyewe wameanza kuikatalia mikutano ya Simba, maana yake itaenda kuwa vita kubwa baina ya Simba na waandishi wa habari. Kwa hiyo
inawezekana CEO tunampa sifa tu za bure wa Simba.
Nadhani ni jambo ambalo walipaswa kulitolea
Lakini pia ina reflect kwa hiki ambacho wafanyakazi wake wanaoongozwa na wanakitoa.
Mimi sina mashaka na CEO.
Yule katumwa na uongozi wake kuja kuzungumza. Kwa hiyo alichokizungumza ndicho kilichopo ndani ya uongozi wa Simba.
Inawezekana CEO wa Simba tunampa sifa za bure. Yaani yuko pale, yuko pale tunampa sifa za bure, lakini kumbe taasisi yake ina mapungufu mengi kama huyu mtendaji wake.
Niwakumbushe jambo. Edgar, nikukumbushe jambo. Edgar, ukirudi nyuma, kuna kauli aliwahi kuitoa Haji kama utakumbuka. Ile kauli baada ya kutolewa, klabu ya Simba ilikanusha ikasema sio msimamo wa klabu kama utakumbuka. Ilikuwa ni kama miezi miwili mitatu iliyopita.
Why mtu anaendelea?
Kwa hiyo inawezekana tuwape muda, wanaweza wakafanya maamuzi. Aidha inawezekana Haji mwenyewe akatambua nafasi ya kiti chake, wakati fulani kukengeuka inatokea, anaweza akaomba radhi kwa ile frustration ambayo amesababisha kwenye mkutano wake, kwa sababu yeye ana mahusiano mazuri na waandishi habari. Mdau wa kwanza wa Simba Edgar ni mwandishi wa habari. Aliyemfanya Haji kuwa Haji Manara tunayemuona sasa hivi ni waandishi wa habari, sio kwa nguvu zake.
Mimi yeye si, ndio maana nasema mimi yeye si mlaumu, lakini naamini kumbe anatumwa na viongozi wa klabu ya Simba.
Kama wasipochukua maamuzi.
Wewe unasema kwa maamuzi ya nini sasa?
Wewe unaniingilia.
Unapangia chama.
Yaani kwa hiki ambacho anakifanya taswira ya Simba.
Ni taswira ya Simba iko hivyo. Ile ni taswira ya Simba.
Umeona? Kwa taswira ya Simba kwa ujumla wake. CEO, mmiliki, kadi yao ndio hivyo, wako hivyo.
Watu wake ndo kada ya watu wao ndo iko vile.
Yaani tofauti na ambavyo tunawaportray kwenye jamii.